Kweli.
Ukijifanya tajiri utakuwa tajiri.
True.
Ukijifanya tomboy utakuwa tomboy kweli. Lakini kama ukijifanya maskini kwenye kamera hivi hai make sense. Kwa sababu ni just a scene, alafu ukitoka hapo unakuwa mtu mwingine.
Mwingine.
Ogopa maisha ambayo una act kila siku. Ukiamka asubuhi unavaa uhusika ambao sio wa kwako. Kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ndio ukilala unajijua kwamba mimi sio tomboy. Then it's eat you, eat you, eat you, and then baadaye unashindwa kurudi. Mimi ilichukua muda. Nilipelekwa mpaka retreat.
Really?
Yes, I had to come here and go to sober house. Sober house hawaendi tu mateja. Sober house unaenda watu ambao it's a lot of stuff, depression nini, watu hawamjui. Kwa hiyo mimi ndo kule nikajua kumbe sober house lazima uwe teja. Ndo nilikapenda nienda nilikutana na mama mmoja anaitwa Lilian. Kuna kipindi nilimsifia mtu nilisikia jina la Lilian. When I come to Dar, I was alone. Nilikuwa kama yatima kwa sababu sina wa kumlilia na pia naogopa kufeli kwa sababu nikifeli wazazi wangu kule.
Nasema we knew it. Tulijua.
Kwa hiyo mimi sitaki kufeli. Kwa hiyo I was trying to act strong na mambo nilikuwa napitia magumu, makubwa, manipulation na nini. Lile ni unakumbuka kuna siku my ex boss alikuwa ni mtu ambaye ni womanizer. Kwa hiyo nilivyokuwa nimeajiriwa as a nilikuwa niko Voda, eh. Kwa hiyo lakini tulikuwa tuko under franchised.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tumeenda kufanya kazi, meneja wetu alikuwa ni very manipulative, so boss, yani sio manager, na ni sio owner, manager. So bosi wetu sehemu tuliokuwepo ilikuwa ni kama kisehemu hivi. Kwa hiyo tume kama hapa hivi. Yani hiyo sehemu kuna ofisi nyingine hii. Kwa hiyo unione kwamba nakuwa treated wrong, lakini nakaa sili wala sifanyi nini. Mara nimeshikwa ziwa nafanya nini? Wewe useme ah, njoo hapa. Njoo, wewe una shida gani? For the first time in my life for 4 years, sijui kuulizwa una shida gani because kwanza nilikuwa sitaki kuonyesha na shida wala nini. I cried out. Akaniambia you need retreat. Well, you're not tomboy. Ndo nikapelekwa retreat. Nilipelekwa retreat na vitu vingi kwanza, lonely ni ndo nikaanza kujua kumbe I was not okay. Na yani ogopa sana depression.
Yeah.
Ni kama cancer. Inaishi na wewe, you're acting you're okay, unaicover, unaicover. Ni yule dada alivyoniuliza, Lilian Kimaro alivyoniuliza, are you okay? Nililia because nilihisi kabisa huyu mtu ana nia nzuri na mimi. Walikuwa wengi wananiuliza are you okay, lakini sio kila mtu, sipati ile moyo.
It wasn't that sincere.
Hata ukiwa na shida, kama moyo wako hujakubali, hata ukiwa na shida vipi, usimwambie mtu.
Kweli.
Yeah. Dada alinipeleka retreat kesho yake akaniambia acha kazi leo. You have a problem, come and stay at my house leo. Kwa ndo akaniambia hey, kesho yake nikapelekwa retreat.
Yeah.
Nikaachishwa kazi, nilikuwa na deni kama 700,000 ambayo nilibambikizwa kwa sababu yule meneja alikuwa ananitaka.
Yes.
Sababu si tomboy mimi. Kwa hiyo ananitaka na mimi nagoma. Kwa hiyo ananiletea kesi na mimi navimba tu hivyo hivyo, navimba tu hivyo. Kwa hiyo
Pole. Pole. Tissue, please. Pole, mami.
Ayo dada alinisaidia. Yani that woman helped me so much.
Yeah. Pole.
Mpaka natetemeka.
Pole.
Yaani unajua ogopa sehemu unapitia.
Yeah.
Sehemu unapitia hauna kumwambia, alafu it's killing you every day.
It's killing you kidogo kidogo.
You don't have a mother, a friend, because ukikumbuka kwamba kila ulikuwa unamwambia shida zako, take advantage of you.
Yeah. It hurts.
I missed my mom. Niliona umuhimu wake.
Yeah.
I felt so useless. Sasa baadaye nikasema sirudi na mimba wala ukimwi, nitajiua. Bora nirudi maiti because things were there. Unaweza mimi that day before Lilian hajanisaidia, mimi nasali sana.
Yeah, it was hard.
I prayed a lot. Na hata ukiangalia video zangu nyingi, I resist watu kusali. Yani no matter what you're passing through. Umeona tunavyoongea hivi?
Yeah.
Hakuna anayejua unachopitia hapo ndani sasa hivi.
Kweli.
Na
Tumekosa?
ogopa sana watu ambao we think we are charming, we are charming, we are hiding.
Tuna hide a lot.
Tuna hide a lot. Yani
Is it okay?
mimi kwa kupitia depression, mimi I'm very strong, eh? Yani mpaka nalia hivi, interview zangu nyingi siliagi kipumbavu hivi.
Yeah.
But anyway,
Yeah. Pole mami.
yule dada, yani maisha yangu mimi nilopitia, I don't cry for the life that I choose because I decided to choose the life. I cried kama testimony kwamba nashuhudia, siamini kama nimetoka huko. Hata kila nikiongea siamini kama nimetoka huko. Unajua ukishakuwa tomboy unakuwa mwanaume. You are. Kwa hiyo mwanaume akisema anataka kukulala, unahisi kama anataka kukugeuza hivi.
Kuna vitu nishafanywaga na wanaume just because nilikuwa tomboy, siwezi hata kueleza. Ndio maana mpaka kesho siwezi, huwezi kunikutana date mwanaume wa Tanzania. Wanaume ni mashetani. Na ndio maana hata mama alivyomtetea ule mtoto, a lot of people get away with that. Ndio maana mimi nikasema hata kura yangu Mama Samia nayo because of what she did. A lot of power people, they get away with it. And mimi ni victim pia ujue. Ndio nikakwambia nilivunjwa bikira yangu mara ya kwanza, nikaja nikavunjwa tena kwa kubakwa. I got raped. Na nilifanywa kwa sababu
Watu waliona kwamba ni tomboy, so it's like they felt kwamba subiri tu basi tumfanye hivyo.
yeah, makusudi tu. Yeah, tukufanye hivyo. Yeah. Kwa hiyo nilikuwa kwenye box ambayo it's an explained box because ndo nimejiweka mwenyewe, lakini nilipokutana na Lilian, yule mwanamke, she's an angel.
Yeah.
Kwa sababu unajua mtu akikuona, mi waga naambia ukimwona Teji, mtu akikuona katika mapungufu yako, akaiona shida yako, mheshimu sana.
Yeah. Mm. Yeah.
Hakuniona nalia chakula, aliniona ndani, she saw inside, she see the pain that I was holding.
Mm. She saw the pain side. Mm. Yeah.
Nilikuwa nishakata tamaa, nasema nikirudi Moshi sirudi na mimba wala ukimwi, narudi maiti because hakutabiria maiti, acha nirudi tu hivyo.
Narudi maiti.
Kwa sababu da, watu wakwambia da ni kubaya, da ni kubaya. Ukimwona mtu ametoka mkoani amesurvive hapa, mheshimu.
Mm.
We are real soldiers. Kwa sababu kama kusipokuwa na ukimwi, kama kusipokuwa na abortion, basi kutakuwa na depression. This is da.
Mm.
Yaani mtu ukiwa mkoani ukiambiwa hapa ni da, ni da. Kuna wahuni, kuna watu wa roho mbaya. Yaani you just raping someone kwa sababu ni tomboy. Just yeah, tunakukomoa si mbaya.
Kwa hiyo tunajifanya, oh my God, I'm so sorry.
Nilipelekwa kwanza retreat, she had to go with me.
Mm.
Kwa sababu baada ya kuniuliza vile ndo nikaanza kupata depression. Sasa naanza kuumwa, siwezi kupumua.
Yeah.
Sasa nikilia siwezi. Ile ni depression.
Huwezi kuhema vizuri. Mm.
Nikaanza kuumwa sasa, mwili wangu ndo ukaanza kukubali, naanza kuumwa. Kumbe nilikuwa naumwa na depression, panic attack long time, naanza kuanguka na yani yani it's a lot.
Yeah.
Hata mpaka sasa hivi nikiongea I'm not very healed kwa sababu it's a disaster, it's a horror.
Bado the pain is still there. Pole. Pole mami.
Kwa hiyo when I say Lilian ana roho nzuri, trust me, kwa sababu aliniona, alijua najiua.
Pole. Mm.
She saw, yani mimi nilikuwa stoboi.
Mm.
Na kila nilikuwa nikitaka nikinywa pombe, my aim is ninywe pombe nizime.
Mm.
Nishajiua kama mara tatu sikufa.
Uzima.
Nakumbuka mara kwanza nilimeza Red Cat. Sikufa na nilimeza yote. Nichanganya kwa sababu ya pombe, kichanganya Red Cat sikufa. I didn't die, yeah. Sababu mimi am tough, afu sipendi kujichoresha. Unajua? Yaani sipendi kujichoresha.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema mimi ni bora nikutwe maiti kuliko nijichoreshe.
Na watu ambao tupo strong mara nyingi.
Kwa sababu kile kitendo kilivyonikuta, nikaenda kwenye sehemu nilikuwa nachukua pombe nikawa nakunywa Kivant nakumbuka.
Mm. Mm.
Kaka kwenye nyumba ilikuwa haijakamilika, nimekaa mvua inanyesha hata sisikii.
Mm.
Nimechanganya Red Cat mle sikufa. Nimelala nimeamka, hapa ndo motoni au basi sijafa. Mzima. Na wala hakuna mtu aliyeniona wala kunisaidia. Red Cat ile nzima yote nimemiss na Kivant sikufa. Mwezenu. Kwa hiyo yani topic nikiongea kama nasikia joto, siwezi hata nasikia kiu na
Yeah. Pole. Kuhema vizuri. Okay, you need water?
yeah.
Can we please have water? Glasses zipo kule.
Nikiongea hivi nasikia napata hasira, ujue nalia hasira. Yaani sijui nalia hasira. Sijui tena nalia hasira.
Pole.
Yaani wanaume wa Kitanzania Mungu awasamehe wallahi.
Bado maumivu bado ya maumivu.
Yaani psychopath wanatengenezwa na binadamu. They are not born that way.
Kweli.
They were not born that.
Yeah.
Mimi nilikuwa nasema two things.
Mm.
Kama nisipokuwa psychopath, ningeanza kuua mmoja mmoja.
Alikufanyia vile.
Nakuwa changudoa, tunaenda naye hotelini, namwekea sumu namuua. Mmoja mmoja. Sio alionifanyia vile, ningeua kila mwanaume. Sio alionifanyia. Kwani ma psychopath wanaua, yani mfano jena moja ndio nimemkosea ndio anaua. Si unajua hata ile inavyofanyika hata wazungu ukiangalia zero, yani kama mfano mwanamume ndo amemfanyia kitu basi ataua.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo yani ndio hivyo. Kwa hiyo mimi I wanted to become that. Kwamba yani nakuwa changu. Yani kwanza that was my first thing. I didn't want to fail. Unajua Libra we are not fail, eh? Yani Libra we are strong.
Yeah.
I didn't want to fail.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikawa nafikiria kuwa psycho, yani kwamba niwe naua watu.
Wale waliokufanyia kile kitendo.
Yani nachukua mwanaume nalala, yoyote yule.
Twende kwenye Najua umeongelea kwa juu juu, right? Na najua so far tunajua kwamba kuna baadhi ya vitu wanaume wamekufanyia because of the fact that ulikuwa lesbian.
They used to hate me first of all.
Yeah, right. Unaweza najua inauma because I can see the pain ambayo unayo, like ukatupa story nini exactly, what exactly went on, yani ilitokeaje tokeaje, what happened?
It was my workmate did that.
Okay.
Yeah, and I'm sure he did that. Kwa hiyo siwezi kusema in deep, I cannot say anything. But just know they did me not well.
Sio mtu mmoja ama ilikuwa tu
No, ilikuwa ni mtu mmoja lakini
Okay.
he raped me. Ni mtu mkubwa tu. Mkubwa tu.
Ina na jina.
Yeah. And he did that. He said, ukitaka ripoti